Hii yatueleza ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, hakika mtu atafanya matendo yanayowadhihirikia watu, matendo ambayo kwamba ni ya kuingiza motoni kwa muda wake wa maisha yake, mpaka itafikia kipindi yeye na kuingia moto ni kiasi cha distance ya dhiraa. Fayasbiqu alayhi alkitab, basi kitabu ikamtangulia, kudra na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ikamtangulia, akafanya tendo linalohesabika ni tendo miongoni mwa matendo ya kumwingiza mtu peponi, akawa ni sababu yeye kulifanya lile jambo, na ikawa ni sababu ya kumpata mauti, akawa ni mwenye kuingia peponi. Na vile vile mtu anaweza kufanya amali ambazo kwamba kwa madhari ya watu ni matendo ambayo kwamba yanamuingiza peponi, matendo ya watu wa peponi, mpaka itakuwa yeye na kuingia peponi ni sawasawa na dhiraa, umbali wa dhiraa yeye kuingia peponi, lakini kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu kitamtangulia namna Allah subhanahu wa ta'ala amepanga, amekadiria huyu bwana atakuwa ni mwenye kutenda matendo ya watu wa motoni na atakuwa ni mwenye kuingia motoni. Ndugu zanguni, hadithi kama hii ukikaa chini ukawa unaiwazia, ni hadithi ambayo kwamba tabaan yaleta utishio fulani kwa kila anaishi, zaidi kwa yule ambaye kwamba anafanya khairati, zaidi kwa yule ambaye kwamba yeye na ibada ni mtu na kivuli chake. Iweje mtu afanya amali ambazo kwamba zitamuingiza peponi, kisha mwisho wa maisha yake akafanya lile ambalo kwamba laingiza motoni, ikawa ni sababu yake yeye kupatwa na mauti, na kwa kuwa amelifanya lile ambalo kwamba lamuingiza motoni, akawa ni mwenye kuingia motoni. Wewe ambaye kwamba wafanya amali, waswali, watekeleza ibada, mahali hapa wapachukuliaje hali hii ama hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waibeba vipi? Tukaona kuna umuhimu sana wa kuizingatia hii hadithi. Na ndugu yangu, katika kuzingatia hadithi utapata kugundua ya kwamba katika kutekeleza ama kufanya taa, huenda ikawa ni sababu ya mtu kuingia katika madhambi, huenda ikawa ni sababu ya mtu kwa kupitia matendo yake anayofanya yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni sababu yeye kuwadharau watu, ikawa ni sababu yeye kujivuna na kujiona, ikawa ni sababu yeye kujiona yeye. Na haya yote yakimpitikia yule ambaye kwamba yafanya taa, yafanya yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kisha katika moyo wake ikawa kuna riya, kujionyesha kwa watu, ikawa katika moyo wake kuna kujivuna na kujiona, ikawa katika moyo wake kuna kuwadharau wale watu wengine. Haya yote ni mambo ambayo kwamba yanamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa sababu hiyo huenda taa yake anayoifanya ikawa si lolote si chochote, na akawa ni mwenye kutumbukia motoni. Na pale hadithi ikawa yasema mtu anaweza kutanguliwa na kitabu kwa yale anayoyafanya katika taa, watu wakayaona kwamba ni ya kumwingiza peponi, kisha mwisho ukadhihirika jambo akalifanya ambalo kwamba la kumwingiza motoni, akaingia motoni. Kumbe pale mwanzo yale yote katika mazuri akiyafanya, yayafanya akiwa ana ujub katika moyo wake, yayafanya ikiwa ana riya katika moyo wake, yafanya ikiwa ana dharau kuwadharau wale watu wengine ambao kwamba wamemzunguka. Ndugu zanguni, ukipeleleza vizuri pia utaona ya kwamba yule mtu anayefanya maasia, anayofanya ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, Wakati mwingine huenda ikawa ni sababu yeye kupata majuto, kujutia na kurudi nyuma. Saa nyingine huwa ni sababu yake yeye kwa yale maasi anayoyafanya akapata hofu kwa Allah. Huenda saa nyingine ikawa ni sababu yeye akirudi nyuma na kufanya toa, afanye toa kwa ikhlasi, kwa sababu yajua ule umuhimu ama ile hasara aliyopitia ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu kama huyu akawa mwishowe akaafikiwa na kurudi nyuma na kufanya yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu huyu akaingia katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hali kama hii ndo ile ambayo kwamba imempelekea mmoja katika wanavyuoni wakubwa Ibn al-Qayyim al-Jawzi katika kitabu chake akaandika maneno, kitabu cha Madarij as-Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Huyu mwanachuoni Ibn al-Qayyim akaandika maneno makubwa sana ambayo kwamba yanaweza yakaleta kukorogeka kidogo, lakini maana ni haya tuliyoelezea. Ibn al-Qayyim akaandika katika kitabu chake akasema, tughyanul maasi aslamu aqibatan min tughyani ta'a. Akaandika akasema, kukia mipaka katika maasia huenda ikawa kuna usalama zaidi mwishoni kuliko kukia mipaka katika taa. Sote tunajua kukia mipaka katika maasia ni vipi? Mtu kufanya madhambi mpaka madhambi yale tuseme amezidi, kama Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Nabii Allah Musa, idhhab ila fir'auna innahu tagha. Amwambia Musa alayhi salam, nenda kwa Firauni kwa sababu amekia mipaka. Firauni amefanya nini? Amefanya madhambi mpaka ikafika mahali akakia mipaka katika madhambi yake, akawa ajiita Mungu. Hii tuielewa, lakini iweje Ibn al-Qayyim asema tughyanul maasi aslamu aqibatan, kukia mipaka katika kufanya maasi huenda ikawa ina usalama zaidi mwishoni kuliko min tughyanil maasi, kuliko kukia mipaka katika maasi. Si jambo linalotupeleka ama kutu encourage kwamba tufanye maasi tukie mipaka, la, isipokuwa ni jambo ambalo kwamba linatufundisha ya kwamba hatari zaidi ya mtu ni kuwa katika taa, kisha katika taa yake kumbe yamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ni afadhali mtu awe katika maasia, mwishoni huenda akarudi nyuma na mwishoni huenda akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuliko kuishi katika taa ambayo kwamba kuna ujba ndani yake, kuna kujiona na kujivuna ndani yake, kuna riaa ndani yake. Kwa hiyo tunapata ya kwamba kuingia katika maasia haitakikaniwi, si vizuri, lakini mwanadamu ameumbiwa kufanya maasia, na akifanya maasia basi yapendekeza na Mwenyezi Mungu yafurahi sana akirudi katika taa, akitubia na akawa yatekeleza yale mazuri. Lakini waonaje mtu anaifanya taa kisha akawa katika moyo wake kuna ujbi, huyu atarekebika vipi? Na yeye na moyo wake, yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna hatari fulani ambayo kwamba wale wanaofanya taa wachunge katika nyoyo zao, katika taa yao wanaoifanya, wajue ya kwamba al-ujbu, kujiona ukiwa uko ndani ya taa, kuwadharau wengine ambao kwamba labda hawako katika taa, kuwaona si lolote si chochote, kuwaona ni watu wa motoni, ni jambo ambalo kwamba ni kubwa mno wewe kama mu'min ama wewe katika ambaye kwamba ni katika wema wanaofanya mema kujihadhari nayo. Ndugu yangu, haya yanaweza yakafunguka wazi kwa mifano tukipiga katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukisoma katika hadithi Sayyidina Umar ibn al-Khattab apokea hadithi asema, kuna bwana mmoja alikuwa huyo ni sahaba, tena Ni katika wale waliopigana ama walioshuhudia vita vya Badri. Huyu bwana katika riwaya aitwa Abdullah, na katika riwaya huitwa Nuaiman ibn Amr. Huyu ni bwana ambaye kwamba alikuwa ni mlevi kupindukia, sahaba. Na huyu katika masahaba yeye ndio ilikuwa ni mchekeshaji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ni mlevi na alikuwa akimchekesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika hadithi Umar ibn Khattab asimulia asema, huyu Bwana Mtume Muhammad ashawimpiga mijeledi kwa sababu ya kulewa. Siku moja kalewa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamrisha apigwe mijeledi. Kipindi yapokea hadithi kama hii, mmoja katika masahaba akawa asema, Allahumma il'anhu ma akthara ma yu'ta bihi, Mwenyezi Mungu mlani huyu kwa sababu ya wingi wa kile ambacho kwamba amezidi kukifanya. Huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yomkemea, yompiga mijeledi, yompiga hadi, lakini bado yatekeleza haya. Kwa hiyo bwana kama huyu akachukua jukumu ambalo kwamba si jukumu lake la kumhukumu mtu ambaye kwamba tayari Kiislamu yahukumiwa, mwambie ya Rabbi, mlaani huyu. Angalia reaction ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume amwambia ama awambia wasahaba, la tulainuhu, msimlaani huyu, fa wallahi ma alimtu illa annahu yuhibbu Allaha wa rasulahu. Bwana Mtume amwambia, wallahi, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, mimi sijajua isipokuwa ninachokijua kwa huyu bwana yampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Angalia, mtu mlevi yahukumiwa kihadi, lakini hata kumtukana na hata kumuombea maangamivu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtu kama yule akijua ana imani kweli wampenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na ni mtu ambaye kwamba ameshuhudia vita vya Badri, reaction yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pia angalia hadithi ya upande mwingine, mahali ambapo kwamba tupelenga zaidi, Anas bin Malik asema siku moja masahaba walimtajia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walimuelezea kuhusiana na barobaro ambayo kwamba mwenye nguvu katika jihadi yapambana vizuri, na huyu ni kijana ambaye kwamba ana bidii ya kufanya ibada. Wakawa wanamuelezea namna alivyo huyu bwana na zile sifa nzuri nzuri, wakimuelezea Bwana Mtume Muhammad ambazo kwamba yule bwana amejipamba kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kufanya ibadati na yale ambayo kwamba yanapelekea kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mara yule kijana akatokea. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi wasimuliwa kuhusiana na sifa za huyu kijana, masahaba walipomuona yule kijana akatokea, mwambia ya Rasulullah, kijana mwenyewe tunamzungumza ni huyu anayekuja. Bwana Mtume akawa awaambia masahaba, wallahi walladhi nafsi biyadihi inni la ara fi wajhihi saf'atan min ash-shaytan. Awambia mimi naona katika kipaji chake cha uso alama ama athari kutokana na sheitani. Kama kijana ni huyu, naona katika kipaji chake cha uso alama kutokamana na sheitani. Yule kijana ambaye kwamba masahaba wote wanamsifu kwa ibada na jitihada yake, akakuja paka mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama pale Mtume na masahabu walipokaa, kufika akasalimia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, hal haddatha nafsaka hina ashrafta alaina annahu laysa fil qaumi ahadun khairun mink? Amwambia, kipindi waja ulipokuwa watuona tumekaa hapa, ulikuwa wajizungumzisha wewe mwenyewe, ama wahisi kwamba kati yetu hapa tulipokaa hakuna mbora kukuliko? Kijana akamwambia Bwana Mtume, naam, nilipokuwa nakuja nimemuona mmekaa hapa, mimi najihisi kwamba mimi ni mbora kuliko nyinyi. Angalia huyu bwana amwambia Mtume.
Na maswahaba wakubwa wakubwa wakiwemo kina Sayyidina Umar, kina Sayyidina Abubakar, kina Sayyidina Ali wako hapo katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha huyu bwana akaingia msikitini kuswali. Bwana Mtume katika hadithi ndefu akaamrisha yule bwana auliwe. Nani atamuua huyu kijana? Ameingia msikitini kuswali. Sayyidina Abubakar asema mimi nitamuua ya Rasulullah. Akaingia ndani, lakini kumwangalia namna anavyoswali kwa unyenyekevu, kwa utulivu, sema nimuue mtu ambaye kwamba yuko hali hii. Akarudi, mume, ya Rasulullah, nimeshindwa namna nilivyomuona. Sayyidina Umar akasema mimi nitamuua. Akaingia ndani kumuona anavyoswali yule bwana, akarudi akamwambia mimi nimeshindwa, lakini kuna mbora zaidi yangu aliyeshindwa kumuua. Sayyidina Ali akasema mimi naingia nimuue. Mtume akamwambia ukimpata wewe utamuua. Sayyidina Ali alipoingia yule kijana alikuwa shaswali na akatokea katika mlango mwingine wa msikiti. Na kuna maneno mengi bwana Mtume alisema kuhusu huyo kijana, lakini tuchukueni picha ambayo kwamba imedhihiri kwa huyu kijana, kwa nguvu zake anazopambania Uislamu, akipigana jihadi, kwa jitihada yake anayojipinda kuswali na kutekeleza ibada, mpaka masahaba wakawa wanamsifia mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kitu gani Bwana Mtume alisema huyu bwana ana alama ya sheitani katika paji lake la uso, na ukimwangalia ni bwana ambaye kwamba ni sajjad, ni mwana ambaye ni kijana ambaye kwamba ana sajda nzuri, ana ibadati nzuri ambazo kwamba imepelekea masahaba kumsifu. Lakini maneno ya yule kijana kusema, mimi nilipowaona nyinyi Mtume na masahaba mmekaa hapa, basi mimi nilikuwa najihisi hakuna mbora kuniliko. Hiyo ni picha ya kuonyesha wazi kwamba huyu bwana alikuwa ana uchu, ilikuwa ana majivuno, anajiona kwa ibada zake kwamba hakuna ambaye kwamba ni mbora kumliko. Na ndugu zangu, hii ndo hatari ya mtu ndani ya moyo wake ikiwa yuko katika twaa. Sisi katika Uislamu tunaweza sema hivi leo tupo wengi ambao kwamba tukiwa sisi tunaswali tunawaona wengine labda hawaswali, hawa watu wa motoni hawa. Tunawaona pengine ambao kwamba hawajafanikiwa kuja kuswali na sisi, hawa watu wabaya sana, hawastahiki hawa hata kwa Waislamu, hata hawa hawana fungu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wajivuna mpaka umefikia daraja wajiona kwa ibada zako kwamba wewe ni bora, wengine hawafai, jambo ambalo kwamba ni zito sana. Angalia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Huraira aielezea, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema, idha qala ar-rajulu halaka an-nasu fahuwa ahlakuhum, katika riwaya fahuwa ahlakahum. Bwana Mtume asema ukimsikia mtu amesema halaka an-nasu, halaka an-nasu, wameangamia watu, fahuwa ahlakuhum, basi yeye ndo aloangamia zaidi kuliko wao. Na katika kisomi ukisoma fahuwa ahlakahum, basi ni yeye amewaangamiza wao. Kama ukisema hawa watu wameangamia hawa, mwenye Mtume asema wewe ndo ulioangamia zaidi kuliko wao, ama wewe ndo uliowaangamiza. Ishaq amuuliza Imam Malik, ma wajhu hadha, hii hadithi inamaanisha nini? Imam Malik akawamwambia huyu ni mtu ambaye kwamba haqara nnasa wa dhanna annahu khairun minhum, huyu ni mtu ambaye kwamba amekaa akawaangalia watu akawadharau, kwa kuwa yeye afanya ibada, akawadharau watu, kisha akadhania kwamba yeye ni mbora kuliko wao. Akawa asema Ikiwa mtu atasema kwa sababu ya huzuni, kwa huzunikia watu, kwa sababu ya kujivunja vunja yeye mwenyewe, kusikitika kwamba watu hawa mbona wamepotea, mbona watu wameangamia, haina neno. Lakini mtu akawa yasema hilo kwa kuwa sisi tunaofanya ibada ndio tuna thamani, wameangamia hawa, kwa kuwadharau, basi waingia katika hii hadithi kwamba wewe ndio ulioangamia zaidi kuliko wao, ama wewe ndio uliokuwa na sababu, ulioleta sababu ya wao kuangamia. Al-Imamu Shatibi pia aelezea hadithi kama hii, mfano wa Imam Malik alivyoeleza, akawa anasema almurada ama almuradu an yaqula dhalika tarafuan ala nnasi wastihqaran. Mtu akilisema hilo kwa sababu ya kujiinua yeye mwenyewe ama kwa sababu ya kuwadharau watu wengine, basi yeye ndo aliangamia kuwaliko watu, ama yeye ndo amewaangamiza hao watu. Lakini akisema tahazzunan wa tahassuran fala bas, mtu akisema kwa sababu ya huzuni ya kuwasikitikia watu, kwa nini hawa watu wamepotea, kwa nini hawa watu wanaangamia ama wameangamia kwa kufanya madhambi, basi itakuwa hakuna neno. Ndugu yangu, wewe unaoifanya toa, usidharau watu wengine. Na hizi hadithi ama haya maelezo yanawalenga zaidi wale wanaofanya toa, kisha wanawadharau wale wanaofanya maasi. Wewe waswali, lakini mtu haswali, badala umlinganie kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuingize taufiki na amuingize uongofu katika moyo wake arudi msikitini, wewe ndo wa kwanza kujiona wewe ndo mtu wa peponi, yeye ukamdharau ukamuingiza motoni. Swali, je, na wewe ukiwa unadharau na mtu ambaye kwamba yafanya ibadati, je, vipi? Kwa mfano wewe ukajiona ibada zako unazozifanya na mwingine anazozifanya zake hazifai, zako wewe ndo zafaa, ukawa uko tayari kumwingiza motoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe una madhhab mengine na yeye ana madhhab mengine. Ukamwona mtu anafanya ibadati, lakini wewe na yeye mnaotofautiana, wewe wakubali kupiga twari, yeye hakubali kupiga twari. Lakini ukimwangalia yafanya ibadati, tofauti ni za kimasala ambayo kwamba ni masala tu ikhtilafia, ni masala ya kutofautiana, ukawa wamchukua umwingiza motoni. Je, vipi? Ni hatari zaidi. Kama yule anayefanya maasiya haustahiki kumdharau na kumwingiza motoni na kumhukumu kwamba wewe ni mbora ukamdharau. Je, yule ambaye kwamba kwa mfano ni shekhe, ukawa unamdogosha na kumwingiza motoni kwa sababu eti wewe una masala wayakubali kwa sampuli na yeye ana masala anayakubali kwa sampuli nyingine, kumwingiza motoni ukamhukumu hukumu ambayo kwamba hujapewa hiyo ruhusa. Ndugu zanguni, tutapiga mfano tukimalizia, mfano mmoja ama miwili. Abu Huraira aelezea kiswa kutokamana na hadithi, asema amewahi kumsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba kana rajulani fi bani Israil mutaakhain, watu wawili katika Bani Israili. Bwana Mtume asimulia Abu Huraira akielezea hawa watu walifanya undugu, walikuwa karibu kama ndugu. Hawa watu kwa ule urafiki wao ama undugu wao waliotengeneza, mmoja katika wao akawa ameshikilia ibada, lakini mmoja katika wao ikawa mtu ya kufanya madhambi, mtueleza kufanya madhambi. Huyu ambaye kwamba yajitahidi kufanya ibada, ikawa yomwambia huyu anayefanya madhambi, kila akifanya madhambi amwambia, ndugu yangu, aksir, punguza hayo unayofanya si mazuri, haya madhambi, punguza. Siku moja akamuona amfanya dhambi, lile dhambi akaona, huyu bana, huyu ndugu yangu amezidi kwa haya anayoyafanya, hata kwa ile aliyofanya sasa amezidi. Siku zote ufanya madhambi namwambia punguza, lakini leo amfanya kubwa zaidi.
Akamwambia, ndugu yangu, punguza. Sasa yule anayefanya madhambi akasinywa kwa lugha leo, akamwambia khallini wa rabbi, niache mimi na Mola wangu. Abuitha alayya raqiban, kwani wewe umetumwa kunipeleleza mimi? Wewe umetumwa kuja kunipeleleza, kila nilifanyalo ni dhambi, punguza punguza, niache mimi na Mola wangu. Yule bwana akatokwa na maneno akasema, wallahi la yaghfiru Allahu lak, Mwenyezi Mungu hakusamehi wewe, Mwenyezi Mungu hakusamehi wewe. Hadithi yaelezea kwamba hawa mabwana walipata kufishwa, kisha wakawekwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule alikuwa akifanya madhambi akaambiwa, ingia peponi kwa sababu ya rahma zangu. Mwenyezi Mungu akimwambia huyu ambaye kwamba alikuwa akifanya ibada, Mwenyezi Mungu akamlaumu akamwingiza motoni, akamwambia kwa nini wachukua jukumu la mipango yangu na kudara yangu waichukua kwako wewe? Kwa nini wasema sitowahi kumsamehe? Angalia lugha ya kumwambia mtu Mwenyezi Mungu hata kusamehe kwa madhambi hayo. Ikawa ni sababu ya kuambia malaika, mchukueni mtupe motoni, huyu amekatisha tamaa ya msamaha wangu kwa mja wangu. Na kisa kama hiki natiliwa nguvu na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba iko katika Sahihi Muslim, hadithi ya Jundub radhiyallahu anhu asema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadatha anna rajulan qala, Bwana Mtume aliwahi kusimulia akasema, wallahi anna rajulan qala wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, hakika Mwenyezi Mungu hamsamehi fulani. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, man dha alladhi yataalla alayya, ni nani huyu ambaye kwamba anaapa kwamba mimi sitomsamehe mja wangu? Fa inni kad ghafartu li fulan wa ahbabtu amalak, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu akasema, ni nani huyu ambaye kwamba yuapa kwamba mimi sitamsamehe mja wangu? Hakika mimi nimemsamehe mja wangu na wewe nimepomosha amali zako zote ulizozifanya. Mtu kufutiwa thawabu zote njema ama amali zake zote njema alizozifanya kwa sababu ya kusema ya kwamba fulani hatasamehewa madhambi, kwa madhambi ulioyaona yeye akiyafanya. Ndugu yangu, swali larudi pale pale. Je, wewe ambaye kwamba wamkufurisha mtu anayefanya amali, wewe ambaye kwamba wamhukumu mtu ambaye kwamba mtu huyu ni shekhe, mtu huyu ni mwanachuoni, mtu huyu ana ibada zake, kwa sababu ya ikhtilafu ndogo ndogo wasema huyu motoni. Soma kisa ambacho kwamba amekiandika Abu Hamid Al-Ghazali, Imam Ghazali, katika kitabu chake Ihya Ulumuddin, kisa ambacho kwamba si itimadan. Asema ya kwamba zama za Nabii Allah Isa, mmoja katika Banu Israili alikuwa ni mwizi. Ndani ya miaka 40 ilikuwa akiwakata watu njiani, ilikuwa akiwaibia watu ndani ya miaka 40. Siku moja amuona Nabii Allah Isa na mfuasi wake, wapenzi wake wa dini, mmoja katika wafuasi wa Nabii Allah Isa akitembea Nabii Allah Isa, na ni katika wale wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale wanaofanya ibada kikweli kweli katika wafuasi wa Nabii Allah Isa. Yule bwana kumwangalia Nabii Allah Isa, na yule bwana akasema, kwa nini na mimi nisishuke niende nikajiunge na mtume wa Mwenyezi Mungu na yule abid, na mimi nijiunge pale. Yule bwana akaenda, lakini ikawa yatembea nyuma ya huyo abid, ikawa yataka kuwakaribia ama kumkaribia yule ambaye kwamba alifanya ibada, mfuasi wa Nabii Isa, lakini akawa asema, mimi nitamkaribia vipi na mimi ni mwizi? Siku 40 nilikuwa nikiwaibia watu, mimi nilikuwa nikikaa kichoroni nikiwanyang'anya watu mali zao, mimi ni mnyonge, siwezi kutembea hapa kwa hapa na huyu mchaji Mungu mwenye kufanya ibada, mfuasi wa Nabii Allah Isa. Kwa hiyo ikawa yatembea nyuma yake, kwa sababu yaona akiwa karibu naye yeye ni mwovu, Kuliko yule anayemwabudu Mwenyezi Mungu karibu na Isa. Huyu bwana Abid alipomuona yule mwizi ambaye kwamba ni maarufu yajulikana, vipi huyu yotembea karibu yangu nyuma yangu, na mimi ni abid, mimi ni mchaji Mungu, mimi namwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini atembee karibu yangu? Yule bwana akatembea haraka haraka mpaka kwa Nabii Allah Isa, akawa yotembea sawia Nabii Allah Isa. Kisa chasema ya kwamba Nabii Allah Isa alipata ufunuzi, wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akiambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waambie hawa watu wawili ambao kwamba wako na wewe, yastanifa al-amal, waanze upya matendo yao, waanze upya matendo yao. Kwa sababu gani? Mmoja huyo mwizi nishamsamehe madhambi yake yote, aanze upya sasa. Na huyu ambaye kwamba ni abid, yale zile amali zote alikuwa akizifanya nzuri nzuri, zote nimezipomosha, aanze upya na yeye. Kwa nini ndugu zangu? Kwa sababu ya moyo wake yule mmoja KUJIONA mnyonge, kujidhalilisha kwamba mimi si mbora, niwe karibu na huyu kutembea bega kwa bega, afadhali nikae nyuma. Mwingine kujiona atakuwa vipi nyuma yangu huyu karibu na mimi, hata mimi mbora, mimi sawa na Nabii Allah Isa, mimi nende mbele, yeye abaki nyuma, yeye mwizi siku zote. Ujub, kujiona, kujivuna, kudharau kwamba huyu si mbora, mimi ndo mbora kwa sababu ya ibada ama toa yangu ninayoifanya. Kizanguni, hili ni jambo ambalo kwamba ni bovu mno, na mtu siku zote akiwa na ujub, kujiona na kujivuna katika toa yake anayoifanya, siku zote kuna kitu hukikosa, unyenyekevu. Mtu hukosa unyenyekevu kwa watu, mtu hukosa ile kujiona kwamba mimi ni mtu duni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sifai kuwaona wengine ni duni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na siri ya ibada, kila unapofanya ibada kwa wingi, yatakikaniwa wewe ujione si chochote si lolote, ujivunje vunje. Lakini kila ukifanya ibada kisha wajiona wewe ndo wewe, mimi ndo dhambi. Ndugu yangu, swali la rudi pale pale. Na je, wewe wafanya ibada na mwingine yafanya ibada kisha wamdharau, ni vipi? Ikiwa hao wanaofanya maasi hautakikaniwi kuwadharau. Soma Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin, watu wasidharauliane wao kwa wao. Na wewe ibada yako isikufanye ni sababu ya kuwadharau wengine. Matendo yako mema yanaweza kafutwa yote, na ikawa ni sababu wewe ukia mipaka katika toa yako, na ikawa ni sababu wewe kuingia motoni. Wewe unawaambia watu kwamba watu ni wa motoni. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu a'lam bissawab.